Niko kwenye eneo la soko la Mbezi hapa, najaribu kufuatilia kuangalia jinsi watu wanavyoishi. Umeona bwana, mimi kama Mtanzania halisi mwenye ndui nimefika kwenye hii eneo nikaangalia watu jinsi wanavyopambana. Unaona jinsi watu wanavyopambana huko wanatafuta riziki. Umeona bwana, na yaani malengo yangu makubwa kwanza kuangalia Watanzania jinsi wanavyopambana kutafuta riziki. Lakini hapo hapo sasa unamtaka Mtanzania huyo huyo aliyepata riziki kidogo, unataka kumharibia riziki yake. Haiwezekani, anahitaji amani ili aweze kupata riziki, au sio? Kwa hiyo niko hapa live hapa Mbezi hapa Louis hapa. Kwenye barabara hapa ambayo inaingia inaenda kule mpaka benki ya CRDB na NMB. Umeona bwana. Kwa hiyo nipo nazunguka zunguka hapa kwa ajili ya kuangalia Watanzania wanavyofanya na mimi najifunza, maana nikikaa nyumbani siwezi nikajua hela ya Tanzania inapatikanaje. Kama unavyosikia kelele kelele kama hizi hapa, watu wanatafuta riziki, au sio? Hebu angalia kule jinsi wanapambana, gari anakimbia nini, watu wanatafuta riziki. Kwa hiyo pambana na wewe mahali popote ili uweze kupata riziki yako kwa kupitia jasho lako. Usianze kukimbia kimbia kuombaomba. Kuombaomba ni vibaya. Tafuta hela mwenyewe kwa jasho lako, na hapo utaona jinsi utakavyokuwa unaila kwa furaha. Lakini ukianza kuombaomba unadharaulika. Watu wanapiga kazi hapa kama unavyoona hivi, watu wanapambana, wanatoa jasho lao ili wapate riziki. Masuala ya kuombaomba huwa sio mazuri.